Okay, wawakilishi wengine wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Biashara United, nao wanataraji kushuka dimbani kesho katika mchezo wa marudiano dhidi ya Ahli Tripoli, mchezo ambao utapigwa huko nchini Libya. Hata hivyo, hadi muda huu Biashara United hawajaondoka nchini wakiwa katika mipango ya kusafiri kwa ndege maalum. Tumezungumza na mwenyekiti wa timu hiyo Selemani Mataso ili kuona ni nini ambacho pengine hadi sasa kimekwamisha timu hiyo kutosafiri hadi muda huu ikiwa bado hapa nchini napambana kuona namna gani inaweza ikafika kule Libya.
Tatizo anga ya Libya imekuwa shida. Kwanza unajua tulibuku ndege ya kusafiri tarehe 19, ikafika tarehe 18 ile ndege ikatoka kwenye line. Si tukabidi sasa tuchanganyikiwe. Sasa ndio mambo sasa ikabidi tuchanganyikiwe.
Kwa hiyo mlikwisha kufanya booking ya kuondoka tarehe 19, lakini baada ya tarehe 18 ile ndege ikawa cancelled.
Yeah, wakacancel. Sasa hapa tulipo tulikuwa tumepata ndege ya serikali ndege ya serikali ya Tanzania kwenda Libya.
Ya Tanzania.
Sasa tatizo vibali vya kutua Sudani na Libya bado vinaleta shida.
Aha, vibali vya kutua Libya pamoja na Sudan.
Ndio vinaleta shida.
Sasa mpaka muda huu nini kinaendelea?
Mamlaka husika kama TFF wamefanya mawasiliano na CAF na kushirikiana na serikali waone nini kinachofanyika.
Lakini wewe unavyoona dalili, kuna matumaini ya nyie kusafiri na mwisho wa siku kuwahi mchezo kesho saa 10?
Mimi nafikiri wale mamlaka yafanye kazi yatatupa mrejesho. Kwa sababu sasa kikosi kiko Dar es Salaam.
Kikosi kiko wapi muda huu? Hotelini ama airport, kwamba mkipata ruhusa hiyo basi wanaingia kwenye ndege wachezaji na kuondoka?
Tuko hotelini bado.
Hauna wasiwasi pengine wa kushindwa kusafiri wewe kama mwenyekiti?
Mimi nafikiri cha msingi kuna vitu vinanizidi umri. Haya sasa ni kuachia serikali na TFF waweze kufa mambo ya anga. Siwezi mimi kulazimisha lazima timu niipeleke, na wakati huo hali ya anga hairuhusu na nini. Kwa hiyo hayo mambo yako kiserikali zaidi.
Sawa mwenyekiti, pengine labda basi kama kuna chochote ambacho mtapenda kutujuza ikiwa safari itakuwepo basi usisite kutujulisha.
Nitakujulisha lazima, kwanza nitalisema kuwa timu inaondoka saa ngapi, lazima nitajulisha umma, kwa sababu kila mtu ana hamu kuona timu yao inasafiri.
Una chochote cha kuambia wanamichezo na hususan watu wa biashara ambao hivi sasa wanasikia taarifa kutoka maeneo mbalimbali, pengine wakusikie wewe sasa?
Cha msingi wenyewe waendelee kuvumilia, na sisi na kushirikiana na serikali na TFF tunafanya jitihada kubwa sana. Kwa hiyo mimi nafikiri tutafanikiwa. Cha msingi tuwaachie mamlaka, mamlaka saa hizi ndio inafanya kazi.
Naam, huyo ni mwenyekiti wa Biashara United Selemani Mataso akieleza kitu gani ambacho mpaka sasa hivi kimewafanya kuwakwamisha kuto kuondoka nchini. Lakini shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetoa taarifa yake kuhusiana na issue hiyo. Ndaisoma kama ilivyo, inasema shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa kushirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imefanyia kazi maelekezo ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa ya kuhakikisha timu hiyo ya Biashara United Mara inaondoka kwenda Libya kwenye mchezo wake wa marudiano kombe la shirikisho dhidi ya Ahli Tripoli. Licha ya kupatikana kwa ndege ya kukodi ya ATCL, Biashara United Mara imeshindwa kuondoka kutokana na kukosekana vibali vya anga vya kimataifa nchini Sudan, Sudani Kusini na kile cha kutua kule Benghazi utakapochezwa mchezo huo. TFF imeliandikia barua shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kuomba mchezo huo usogezwe mbele mpaka Jumanne Oktoba 27 ili kupata vibali hivyo. Kumekuwa na changamoto ya kupatikana kwa vibali kutokana na mamlaka za Sudani pamoja na Sudani Kusini na Libya ambazo anga zao zitatumika kutofanya kazi siku ya Ijumaa na Jumamosi. Ifahamike kwamba ili kutumia anga la nchi nyingine ni lazima kupata kibali maalum kutoka kwenye mamlaka husika kwa sababu za kiusalama. Hivyo TFF kwa kushirikiana na wizara tunaendelea na jitihada za kuhakikisha Biashara ya United Mara wanakwenda kwenye mchezo huo wa marudiano huko Benghazi, Libya. Ya kwanza ile Djibouti hivi hivi jioni watu wakaondoka. Basi hao inaonekana wana bahati mbaya sana safari za nje.
Nadhani
Safari za nje bana, kila mambo mabaya yanaangukia kwao tu.
ugeni.
Sasa ile
Ugeni wa michuano.
mwanzo tulisema sasa hivi, lakini kwa kipindi walikuwa wanasema mambo yako vizuri kabisa na nini.
Ugeni wa michuano Alex Amini.
Ugeni bado kuna mahala, kuna ugeni bado unasumbua.
Bado Yeah. Kuna mahali kuna mtu hawana ule uzoefu wa michuano na safari zinakuwaje. Kwa hiyo kila kitu kwao ni kipya. Kila kitu ni kipya na kikitokea unajua utatuzi wake unahitaji muda mrefu. Kama hilo la vibali, ina maana ni wao ni mpaka kesho ndo wanafungua ofisi.
Leo wale wako mapumziko, kesho ndo wanafungua ofisi kufanya mawasiliano.
Wakati wewe kesho kutwa unatakiwa
Kwa hiyo kama kuondoka hapa ni kwa sababu bana it's okay, ni Jumapili labda usiku tena, kwa sababu wamesema wao Ijumaa na Jumamosi hawafanyi kazi, na maana mawasiliano ni Jumapili. Kwa hiyo wakifanya mawasiliano asubuhi, labda chuma kinaweza kikanyanyuka usiku sasa, ili wakatua kule alfajiri, Jumatatu kule wakafanya maandalizi, Jumanne kikapigwa.
Kwa kuna na hiyo ni mpaka iwe CAF sasa imekubali kwamba mchezo unasogezwa.
CAF imeelewa hizi sababu labda zina mashiko na zina tija, lakini wakisema bwana sisi taratibu ziendelee, una sababu ya kunyanyua chuma hapa.
Yeah. Basi utalipa faini.
Una fine, utakumbuka Mtibwa walikuwa hawajaenda South Africa kucheza na Santos, walipigwa sumu miaka mingapi ile fine na kutokushiriki michuano, lakini wale walikuwa hawakutoa taarifa, yani ile
South Africa. Hawakwenda. Yaani wale hawakwenda kwa sababu walisema tushatolewa.
yani waliamua tu sisi tushatolewa, wakabwaga tu. Kwa hiyo wakaona nyinyi mnatuchezea nini, watu tuko tunapanga taratibu hapa na nini. Lakini nafikiri kimsingi na hiyo kweli ni sababu hizo nchi za kule, unajua Ijumaa ni off kabisa day. Kwa hiyo kama hamwapati na kuna mawasiliano, maana hapo ni pagumu.
Pagumu hapo.
Na ukifanya unarusha tu chuma chako ovyo ovyo.
Huwezi kuingia nchi ya watu bila ruhusa.
Afu nchi zenu unazopita sasa Sudani, Sudani Kusini. Unaona sasa hizo.